Wakazi wa kijiji cha Nyanduga kata ya Koryo wameitaka serikali na mbunge wao kuwahakikishia upatikanaji wa maji safi na salama ili kuepuka maradhi ya milipuko kutokana na ukosefu wa maji kama inavyoripotiwa na mwandishi wetu Waitara Meng'anyi.
Wananchi hao wamesema kwa sasa wanatumia zaidi ya saa 7 kupata ndoo moja ya maji kwa kuwepo visima visivyotosheleza, jambo linalowafanya wakae muda mrefu wakiwa wamepanga mstari kusubiria zamu ya kuchota maji.
Hapa saa 12 asubuhi mpaka sasa hivi nipo kwenye foleni, sijaweza kuchota maji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali ya Magufuli ituangalie kama wananchi wa Rorya na wakazi wote wa Utegi tunahangaikia sana maji, maana kwenye mito yetu imechafuka sana, watu wanapata shida sana ya maji. Wamama wamewahi hapa asubuhi, wameacha kazi zao kwa ajili ya maji, lakini wanateseka sana. Tunaomba
Foleni, maana unakuta mtu anakuja saa 11 amewacha watoto nyumbani hadi saa 5 mtu hajarudi nyumbani, atakuja hajakorogea watoto. Sasa tunaomba watusaidie tu upande wa wanawake na upande wa jamii, watusaidie, watuongezee mabomba.
Kwa kweli wanawake wanapata shida sana pale wanapokuja kuchota maji hapa. Mwanamke anatoka nyumbani saa 10 alfajiri, matokeo kutokana kwamba foleni ni kubwa, anachota maji saa 6.
Msimamizi wa kisima cha Nyanduga Mzee Samuel Osuko amesema kutokana na shida ya maji iliyopo kwa sasa, mito waliokuwa wakiitumia imechafuka, huku akishukuru serikali kwa hatua iliyoifanya kwa kushirikiana na mbunge huyo kwa kujenga visima vitatu.
Tukimwona tutamlalamikia kisheria, tutamlalamikia kikazi. Manake tunapungukiwa huduma, inapungukiwa, tunatumbukiwa huduma. Asaidia wananchi. Tuna mbunge mzuri sana, asaidia sana wananchi. Kwa maana hiyo tunaomba, tunashukuru kwa huduma.
Mwenyekiti wa CCM kata ya Koryo Mzee Ndaro Nyarato amesema ongezeko la wananchi ndilo linalosababisha kuwepo kwa upungufu wa maji na kwa kina mama kutumia muda mrefu wakisubiri zamu ya uchotaji maji.
Tatizo ambayo inaonekana wananchi kulingana na tatizo la maji, ina maana wamekuwa wengi na hiki kisima haiwezi kukidhi mahitaji ya wananchi kulingana na mazingira iliyopo. Maji ya Mto Mori hata sasa hivi ukiangalia kwa macho yako ukiona, hata wewe huwezi ukatamani viwili. Singekuwa hii tatizo ingekuwepo kubwa sana.
Wilaya ya Rorya ni miongoni mwa wilaya nyingi zenye eneo kubwa la ukame, ingawa iko katika mwambao wa Ziwa Victoria, bado wananchi wake hawana huduma ya maji safi na salama.